Amen.
Amen. Tupatieni wimbo wa kumkaribisha mhudumu.
Umesumbuka kutafuta amani na furaha, pengine umelemewa na dhambi moyoni, maisha yamekuwa magumu na hauna tumaini. Umesumbuka kutafuta amani na furaha, pengine umelemewa na dhambi moyoni, maisha yamekuwa magumu na hauna tumaini. Yupo Yesu, yupo Yesu rafiki mwema, anajua mahitaji yetu yote, ni rafiki wa karibu. Yupo Yesu, yupo Yesu rafiki mwema, anajua mahitaji yetu yote, ni rafiki mwaminifu. Hofu, mashaka, umelemewa na huo ugonjwa, madeni, kesi vimekulemea maisha, upweke, njaa, tabu na dhiki havitatutenga naye. Hofu, mashaka, umelemewa na huo ugonjwa, madeni, kesi vimekulemea maisha, upweke, njaa, tabu na dhiki havitatutenga naye. Yupo Yesu, yupo Yesu rafiki mwema, anajua mahitaji yetu yote, ni rafiki wa karibu. Yupo Yesu, yupo Yesu rafiki mwema, anajua mahitaji yetu yote, ni rafiki mwaminifu. Yupo Yesu, yupo Yesu rafiki mwema, anajua mahitaji yetu yote, ni rafiki wa karibu. Yupo Yesu, yupo Yesu rafiki mwema, anajua mahitaji yetu yote, ni rafiki mwaminifu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama unamtukuza Mungu, punga mkono mahali ulipo. Na kila sababu za kumtukuza Mungu katika siku 10 hizi za maombi. Mungu awabariki sana kikundi kilichotoka hivi punde cha Wajoli kwa wimbo mzuri ambao hakika unaendana na somo letu hili. Natamani watauimba tena mwishoni. Napenda kuwakaribisha katika ibada ya leo. Sisi ambao tuko hapa na ambao wanatufuatilia mtandaoni kupitia Utakaso TV. Ukiwa na simu yako hapo, ukiingia YouTube Utakaso TV, ibada yetu iko live. Tunaendelea kumwomba Mungu kila siku aendelee kuweka sawa hali ya vyombo viendelee kukaa sawa na yote yafanyike kwa utukufu wa Mungu. Kuna mahitaji ya kiulimwengu hapa ambayo leo pia tutayaombea mwishoni hapa, mahitaji ya kiulimwengu ambayo yameelekezwa katika somo letu la leo. Lakini pia nawakumbuka, endelea kuombea au kuwakumbuka wale watu watano mpaka saba. Wangapi wanafanya hivyo, wanaombea watu watano mpaka saba? Kama hujaandika na kuomba uandike majina ya watu watano mpaka saba, hakikisha unaombea katika siku hizi 10 na unawakumbusha kuhudhuria katika juma la maombi. Bwana asifiwe. Lakini pia tutakuwa na mkesha, na imani unaweza ukawa siku ya kesho wazee wa kanisa watangaza rasmi siku ya kesho kuamkia Jumapili tunaweza kuwa tuna mkesha ambao ninaamini watabarikiwa watu ambao watafuatilia mtandaoni na ambao wako hapa, maana somo letu limetuelekeza tuwe na siku mojawapo ya kumtafuta Mungu katika usiku wa maombi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mjiandae kisaikolojia na kiroho na kiakili na kimwili kushiriki hizo baraka za Mungu. Somo la siku ya leo linasema baraka ya kusubiri. Bwana asifiwe. Na fungu letu kiongozi linatoka katika Zaburi 46 na mstari wa 10. Baraka ya kusubiri. Na kabla ya kuendelea, huwa napenda tuanze kwa kumwalika Roho Mtakatifu kwa ajili ya wimbo. Niombe wajoli mshike maiki, mje mnisaidie hapa kuimba wimbo unaotuongoza kwenye maombi ya kwanza machache, ili tumwalike Roho Mtakatifu awe pamoja nasi. Ni siku ya ufunguzi wa Sabato, ni siku ya ufunguzi wa Sabato pia, kwa tunapaswa kumtukuza Mungu wa mbinguni. Wimbo namba 120. Wimbo namba 120. Hebu tuuimbe wimbo huo, Msalaba wa Yesu. Unapoandaa moyo wako, unapoandaa roho yako kuzungumza na kusikia sauti ya Mungu, ambao unatufuatilia kupitia mtandao ni hapo. Fungua nasi wimbo namba 120, vitabu vidogo. Karibuni kwa wimbo huu ambao unatupeleka katika ibada hii ya leo.
Msalaba wa Yesu, tuimbe. Msalaba wa Yesu, nikae karibu, pale pana chemchemi ya kuponywa
Tusimame washiriki.
dhambi, pale msalaba, msalaba wake, uone sifa yangu kwa maisha yote. Karibu msalaba, nalitetemeka, pendo likaniona, likanirehemu, pale msalaba, msalaba wake, uone sifa yangu kwa maisha yote. Unikumbushe Yesu, nikuone pale.
Endelea Juu ya wimbo huo
Ni upate upendo na kuvutwa nao pale msalaba, msalaba wake, huo ni sifa yangu kwa maisha yote.
upate upendo wa Yesu na kuvutwa nao. Tuishie hapo, tufumbe macho. Baba, katika jina la Yesu tunakuinua wewe mfalme. Umesema katika maandiko, ukiinuliwa juu utawavuta wote waje kwako. Sasa nishushe mimi chini, uinuliwe wewe.
Amen.
Washushe wajoli chini, uinuliwe wewe.
Amen.
Washushe kanisa la Manasa chini, uinuliwe wewe.
Amen.
Ibada ya leo, Yesu uinuliwe.
Amen.
Yesu uinuliwe katika jina lako takatifu.
Amen.
Tunakualika pamoja na malaika watakatifu. Zungumza na watu hawa, mimi nitumie kama chombo kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Simbarikiwe wajoli, tawaita hapa tena baada ya ibada, muendelee kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Baraka ya kusubiri. Wapendwa, katika maisha ya mwanadamu wengi tumekosa kuwa na subira. Wengi tumekosa kitu kinachoitwa uvumilivu. Uvumilivu. Watu wengi tumeshindwa kufika katika sehemu kubwa ambazo Mungu alitazamia tufike kwa sababu ya kushindwa kuvumilia. Baraka ya kusubiri. Katika kitabu cha Zaburi 46 na mstari wa 10 anasema, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Bwana asifiwe. Acheni mjue ya kuwa mimi ni nani? Haya ni maneno ya Mungu. Wapendwa rafiki zangu, katika dunia hii ambayo tunaishi, katika zama za kukimbizana huku na kule, ukimya na utulivu na kusubiri ni jambo la msingi sana kwa maisha hasa ya Wakristo. Bwana asifiwe. Kusubiri. Wanadamu tumezoea mambo ya haraka, ya haraka. Tumezoea mambo ya haraka. Mtu anatamani akifungua biashara haraka iwe kubwa. Mtu anatamani akianza masomo haraka amalize. Mtu anatamani akimaliza masomo haraka aajiriwe. Katika jambo ambalo rafiki yangu limekosekana katika ulimwengu wa leo, hata kwa kanisa la Mungu, ni subira. Wengi wamekosa subira. Na niwaambieni habari mbaya ni kwamba kwa kukosa subira wengi wameshindwa kupata vile ambavyo vilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Yako mambo ambayo yanakuumiza sana sasa hivi kwa sababu ulishindwa kusubiri wakati wa Bwana. Najua kuna wengi ambao mna kazi ambazo unaendeshwa na mabosi, biashara ambazo zinakufanya uvunje hata sabato kwa sababu ulishindwa kusubiri wakati sahihi wa Bwana akupatie kilicho bora na sahihi. Nasikitika kusema hata wengi leo wameingia katika mahusiano na ndoa ambao huenda zinawaumiza kwa sababu walishindwa kusubiri. Na nikwambie tu kwa taarifa yako, hauruhusiwi kuachana, ni kukomaa mpaka Yesu anarudi. Yaani kwa taarifa yenu, ukikosea ndoa, ila ukiingia kwenye ndoa tayari inarasimishwa na Mungu, inakuwa halali. Ila sasa taabu ile ambayo huenda ungeiepuka, utapambana nayo mpaka Yesu anakuja. Nasikitika kuambia ya kwamba kuna mambo tunapitia yanatuumiza sana kwa sababu tulishindwa kusubiri wakati wa Bwana. Jifunze kuwa mvumilivu, kuwa na subira, kuwa na subira. Wapendwa, kuna baraka katika kusubiri. Biblia inasema acheni muone ya kuwa Bwana ni nani. Acha wakati wa Bwana uone Mungu alivyo mwema. Mwambie jirani yako kuna baraka katika kusubiri. Mwambie acha kiherehere. Nisikilizeni. Katika maandiko matakatifu Biblia inatuonyesha baadhi ya wacha Mungu waliokuwa wavumilivu, waliokuwa na subira, wakapokea baraka zilizo njema. Wakristo mnaonisikia hapa Maranatha na walioko mbali, kubali kuwa na subira. Unapokuwa unasubiria, Mungu anaandaa jambo litakalokufurahisha katika maisha yako. Una haraka nini? Kijana uliyemaliza masomo, una haraka nini ya ajira? Mwisho wako utakimbilia ajira ambazo zitakupelekea kufanya kazi siku ya Jumamosi. Una haraka gani? Una haraka gani? Wapendwa, ulimwengu wa sasa watu wanataka mambo ya chap chap, yani chap chap. Yani mtu anatamani yani akimtumia tu message mtu naomba hela itumwe hapa tra ingie. Jifunze kusubiri. Rafiki yangu, jifunze kuwa na subira. Wengi kuna baraka zimefichwa katika subira. Tatizo ya kwamba mnaharakisha. Na niwaambie ni wapendwa, hata kwenye Biblia kuna watu ambao walishindwa kuwa na subira wakakutana na changamoto. Ibrahim na mkewe walishindwa kusubiri, wakaharakisha kupata mtoto kwa njia zisizo halali. Angalieni changamoto zilizotokea pale katika familia. Wapendwa, Mungu hawezi kusahau alichoahidi kukupatia. Hamjanielewa? Mungu hawezi kusahau kile alichoahidi kukupatia. Kuwa mvumilivu. Sasa katika Biblia wapo ambao walikuwa na subira, wakina Ayubu, wakina Danieli, mitume, wakina Yeremia, watu waliokuwa mashujaa wa imani, wavumilivu. Wapendwa, niwaambieni, kama kuna jambo unalipitia linakuumiza, linakusononesha, jifunze kuwa na subira. Unaambia pasta, namuomba Mungu, nafunga na kusali. Ndiyo, anasikia, lakini anataka usubiri. Kuna baraka wapendwa katika kungoja. Mungu hataki kukufanyia jambo ambalo baadaye litakuwa na madhara kwako. Mungu akikutendea jambo lina baraka za milele na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Unakimbilia wapi? Unakimbilia wapi? Unakimbilia wapi? Kwa hiyo katika Biblia tunakutana na watu wa Mungu katika mtazamo wa usikivu wa kusubiri. Wapendwa, unaposubiri hapo huwa kuna sauti ya Mungu inakuja. Wengi tunataka mambo ya haraka, ndio maana tunakosa muda wa kusikia sauti ya Mungu.
Rafiki zangu, katika usikivu na subira, Mungu huwa anazungumza na mioyo yetu. Kuna mambo hata sio ya kuombea, ni maelekezo tu unapaswa kupewa na Mungu. Kuna mambo ambayo unapokuwa unasubiri, Mungu anamuinua tu mtu, nenda kamwelekeze mtu 1 2 3. Kwa nini unataka mambo ya haraka? Somo la leo linasema ya kwamba baraka za subira, kwamba tunapokuwa tunasubiri kuna baraka, kuna baraka njema. Katika Biblia imejaa maandiko katika Habakuki 1:2 anasema, E Bwana, hata lini watu ambao wanasubiri wakiwa wanaomba? Niwaambieni, hakuna tumaini bila kungoja, hakuna saburi bila kungoja, hakuna subira bila kungoja, hakuna tarajio bila kungoja, hakuna maisha bila kungoja, hakuna historia ya mwanadamu bila kungoja. Wapendwa, kusubiri ni sehemu ya uwepo wa mwanadamu. Jifunze kuwa na subira. Bwana asifiwe. Ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Acha kukurupukia mambo ya haraka. Unawahi wapi? Unakimbilia nini? Basi gani ambalo unaona nitakuacha? Nasikitika kusema hivi kwa sababu yako maisha tunayoishi sasa hivi ya taabu ni matokeo tulishindwa wakati fulani kusubiri. Wapendwa, katika siku 10 hizi za maombi, moja ya jambo ambalo mlilie Mungu mchana na usiku, mwambie Bwana nifundishe kuwa mvumilivu. Bwana asifiwe. Mwambie Bwana nifundishe kusubiri. Wako vijana ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa. Acha kuwa na haraka, subiri wakati ulio sahihi na wa Bwana. Haleluya. Mwisho wake utaoa jini, nafikiri binadamu. Haraka haraka, kutana na huko mtu unamuingiza ndani, unamuoa. Kuja kushangaa siku mlala kitandani, unamwambia kazime switch, mkono unanyoka moja kwa moja mpaka ukutani. Hapo ndo utajua. Ngoja niwaambieni, hasa vijana wa umri wangu wanaweza wasio wanaelewa, lakini kadri siku zinavyoendelea kiuhalisia uvumilivu unapotea na kusubiri. Uongo ukweli? Hawa wazee wa zamani hao walioko hapa ni miaka 50 hata 45, angalau wanaweza wakawa wanaelewa nini ninachosema maana ya kusubiri. Ila vijana wa sasa hivi, yani kwa sababu tuko kwenye kizazi cha digital, yani tunataka mambo ya haraka haraka. Wapendwa, sio kila jambo la haraka haraka. Mambo mengine Mungu anahitaji tusubiri. Bwana asifiwe. Tukae na wazee watu waambie, tusione wamejenga nyumba hizo kubwa, walikubali kusubiri kwa miaka mingi. Walikubali. Moja ya jambo ambalo binafsi pia namuomba Mungu anisaidie ya kwamba nijifunze kuwa na subira. Bwana asifiwe. Nijifunze kuwa na subira. Tunapongoja wapendwa, mara nyingi tunaposubiri tunakaza macho yetu kwenye shida ambazo hazifurahishi na kutumaini kwamba zitapita. Sasa habari mbaya ni kwamba rafiki zangu, swali ambalo natamani ujiulize kichwani mwako, hivi unapokuwa unasubiri, kipi unachokitazama? Nimekuja kukuambia jioni ya leo, wewe unayenisikiliza hapa na mtandaoni, unapokuwa unasubiri, mtazame Yesu. Nimekuja kukuambia hivi katika sabato hii ambayo imeingia tayari, unapokuwa unasubiri, mtazame Yesu. Wengi tunatazama yaliyotuzunguka. Ujue kwa nini usubiri? Maanake kuna situation unapitia hapa, huenda inakuumiza, huenda unahitaji kazi, huenda unahitaji biashara, huenda unahitaji kuwa kiongozi fulani. Wakati wa kusubiri, wapendwa, huwa kuna maumivu. Kuna maumivu. Wakati wa kusubiri, shetani anakucheka, anakuambia Mungu yuko wapi Mungu wako? Wakati wa kusubiri, hata wale uliotazamia kutie moyo wanakukatisha tamaa. Wakati wa kusubiri, hata wale ambao ulisubiri wakupigie simu, ndo kwanza ukiwapigia simu zao ziko busy.
Wakati tunasubiri huwa kuna mawimbi yanapita. Huwa kuna mawimbi yanapita, huwa kuna zoruba zinakuja. Najua hata kuna jambo hapa unaponitazama unasema pastor, kuna jambo nasubiri katika siku hizi 10. Najua unapoendelea kulisubiri kuna sauti za kukatisha tamaa. Kuna sauti za kukuambia huwezi. Kuna sauti zinakuambia watoto hawatasoma. Kuna sauti zinakuambia mwezi wa kwanza ni mgumu na wa pili. Uongo kweli? Januari ngumu, uongo kweli? Sasa kuna sauti. Wakati wa kusubiri kuna simu unapigiwa, lipa kodi. Wakati wa kusubiri, baba yangu ulioko hapa, kuna mtoto anakupigia simu, baba ada sina. Hujakaa vizuri wakati wa kusubiri, mkeo anakuambia hivi chakula ndani kimeisha. Habari njema ni kwamba wakati wa kusubiri, Biblia inasema ya kwamba acheni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Nitainua macho yangu nitazame wapi? Msaada wangu katika nani? Tazama Calvary unaposubiri. Tazame Yesu. Wapendwa, unaposubiri acha kuangalia hayo yote niliyokuambia, mtazame Yesu. Wakati unasubiri, umepokea simu ya kwamba rafiki yangu rejesho lile la kikoba lini, badala ya kutazama hizo sauti, tazame Yesu. Look upon to Jesus. Miezi ngine mnadaiwa vikoba, yani mambo kibao. Nimekuja kuambia jioni ya leo ya kwamba tunaposubiri, wengi wa tunatazama haya yanayotuzunguka. Leo nakuambia kwa jina la Yesu, unaposubiri mtazame Yesu. Tazame Yesu. Yeye ndiye atakutia nguvu. Yeye ndiye atakusaidia. Wapendwa, Ayubu alipokuwa anasubiri alimtazama Yesu, hakuangalia marafiki zake. Na ni wengi kwenye Biblia ambao walisubiri. Ngoja niwaambieni, wana wa Israeli walipokuwa pale jangwani baada ya kumnung'unikia Mungu, nyoka wakaja. Ngoja niwaambieni kilichokuwa pale. Kulikuwa kuna sharti moja tu ya kwamba unapoendelea kuvumilia zile sekeseke za nyoka, unapoendelea kuvumilia na kusubiri, sharti ilikuwa ni moja. Walitakiwa kuangalia nini? Nyoka wa nini? Sasa ngoja muone habari iliyotokea kwa wana wa Israeli. Wakati wengine wanasubiri, badala ya kuangalia nyoka wa shaba ili wapone hata wale walikuwa wameng'atwa, wao wanaendelea kuangalia hii mwingine kamepita huku, kingine kamepita huku. Unajua sometimes mwa silaumu hata wana wa Israeli. Kuna vitu yani ukivaa walisema sema hivyo, just imagine tumekaa hapa wakaja nyoka wengi. Yani hapo kwenye vitu wamezunguka hapa kwenye migumu. Alafu ndo sharti muangalie mhubiri. Twende na uhalisia, mtaniangalia kweli. Unajua mimi napenda kuivaa Biblia, sio tu tunasoma soma hapa. Eti ana wana wa Israeli. Yaani kanyoka tu kashaba walishindwa kuangalia uwe. Hivi nyoka unamjua? Mwingine nyoka tu mmoja akiingia ndani ya nyumba yake, afu bahati mbaya akamtafuta asimuone, hapalaliki. Sasa wakati wana wa Israeli wanasubiri, yani kitendo tu cha kusubiri na kuangalia pale, wengine wakawa wanaangalia nyoka, wanawang'ata, wanawanini. Nisikilize nikwambie, najua unaposubiri kuna nyoka wanakung'ata, achana nao, mtazame Yesu. Najua unaposubiri kuna nge, kuna sauti za kwamba hutafika, kuna sauti za kwamba utatoboa. Waambie ya kwamba kama nimevuka mwaka 2023 nitakwenda kwa jina la Bwana. Wakati unasubiri kuna nyoka, wakati unasubiri kuna maumivu, wakati unasubiri kuna sauti za masimango. Mtazame Yesu mwenye kuanzisha na kutimiliza kwa jina la Yesu. Sharti ni moja tu, mtazame nyoka wa shaba, achana na nyoka hawa. Sharti ni moja tu, tazama msalaba wa Calvary, epuka sauti zinazokatisha tamaa. Hawa wanakuambia kwamba hautashinda, utaendelea kukinywa kikombe. Waambie kama Yesu alivyoshinda mauti na kaburi na kuzimu, nami nitashinda kwa sababu yeye ameshinda. Wapendwa, ushindi umeshapatikana. Ni swala tu la kuruhusu Yesu akae kwenye moyo wako ili na uwe mshindi. Hivi mnajua kwamba ushindi huu sio wetu? Wangapi wanafahamu?
Wangapi wanajua Yesu ameshashinda? Unachotakiwa ukifanya ni kimoja tu. Yesu akiwa ndani yako, maana yake wewe umekuwa mshindi. Pasa, nifanyeje? Wakati nyoka wanakuuma au wengine, hauoni cha kufanya, giza katika ada, giza una kodi ya nyumba, giza kila mahali, unaona giza, unaona giza kazini, unaona mwaka umeona kama nashushwa cheo, mbona mambo yaendi? Najua napozungumza hapa, mnaonitazama katika kanisa hili na mtandao wa kijamii, najua unaponitazama kabisa kuna jambo akilini kwako linaenda haraka. Pastor, yaani mwaka huu kuna jambo, najua kuna kiwanja unataka ununue, kuna nyumba unataka ujenge, kuna biashara unataka uanzishe. Unaponisikiliza hapa unasema pastor, nasubiri lakini sioni nuru, sioni tumaini, sioni mahali pa kupata pesa. Na kutangazia kwa jina la Bwana, usitazame chochote, mtazame Yesu. Mwambie rafiki yako mtazame Yesu. Anasema tukiangalia ili kwa njia hii, kusubiri kuna kuwa njia ya Mungu ya kutubadilisha. Wapendwa, tunaposubiri Mungu huwa anafanya kazi kwenye mioyo yetu, anatubadilisha, tunakuwa viumbe wapya. Bwana asifiwe. Tunabadilishwa. Kunatusaidia kuwa kama Mungu zaidi, ambaye anangoja kwa subira kubwa bila kutaka yeyote apotee, bado angeweza kuokolewa. Wapendwa, kama Mungu anavyosubiri wanadamu watubu waokolewe, nasi tunapaswa kuwa na subira, maana tamanio la Mungu ni kwamba sio tu tuyapate haya ya duniani. Hapana. Wapendwa, shauku ya Mungu sio tu kwamba ununue gari unafikiri ndo enough. Tamanio la Mungu sio kwamba ununue tu kiwanja mwaka huu. Tamanio la Mungu sio tu kwamba watoto wako wasome. Tamanio la Mungu ni kwamba unaposubiri unatengenezwa, unaandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Kama unamwambia Bwana nisaidie niwe na uvumilivu na kusubiri, simama. Wajoli wa Bwana, piteni hapa mbele. Wapendwa, nipende kukuambia kitu kimoja. Je, unatambua ya kwamba unaposubiri katika jambo unalolisubiri, Yesu yuko mkono wako wa kuume? Hauwezi ukaelewa, lakini nakwambia wakati ambapo akili imechoka kabisa, hauoni la kufanya, Yesu huwa yuko pembeni na anasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote wenye msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Chochote ambacho unakisubiria, nimekuja kukuambia habari njema. Unaposubiri usitazame hiyo shida yako, mtazame Yesu. Bwana asifiwe. Mtazame Yesu. Kama kuna jambo mwambie Mungu akusaidie. Na wengi tunafeli tunaposubiri, wengi akili yetu imeconcentrate kwa hayo tunayoyasubiri. Washiriki hawa msiona wanaangalia huku mbele. Yaani mtu anaweza kama amekaa hapa kanisani anaangalia mbele, kinachopita kichwani ni madeni. Yaani kwamba nikitoka tu hapa. Unaweza kushangaa wimbo anaotoa mdomoni, tupe moto, unaimbwa moyoni, nitalipa madeni lini? Sema huwa hatuoni. Bwana akufanye uanze kusubiri toka ndani ya moyo.
Amen.
Yaani unapoimba ya kwamba tupe moto, kweli moto.
Amen.
Sio ndani unawaza kodi, nje msifu Mungu wa neema yote. Nani kasema? Kuanzia ndani Mungu anatubadilisha tunaposubiri.
Amen.
Tunapoimba wimbo nambari 143, Baba sina msaada. Ninatamani tunapoimba wimbo huu hapa, kama yuko mtu hapa anamwambia Mungu kuna jambo ninalisubiri, ila nataka napolisubiri nikuone wewe. Tunapoimba wimbo utakuwa unasogea hapa mbele ili tuombe pamoja.
Baba sina. Tuimbe.
Baba sina msaada ila kwako pekee.
Je, kuna jambo unalisubiria? Wengine mnasubiri kupata ajira, wengine kupata watoto.
Kama kwangu ungefika, nifanyeje Baba?
Njoo mbele rafiki yangu. Unaambia Bwana, nipe roho ya kusubiri, hata mimi Yesu anisaidie. Tuje tu huko.
Sasa hivi naamini Yesu alikufa,
Kuna jambo gani unalisubiri? Kuna baraka katika kusubiri.
alimwaga damu yake nitoke dhambini. Naamini mwana wako, nipe nguvu zako, nijazie mahitaji katika saa
Sasa
hii. Sasa hivi naamini Yesu alikufa,
amini leo Yesu alikufa kwa ajili yako unayenitazama na ulioko hapa.
alimwaga damu yake nitoke dhambini. Ni furaha gani kwangu kukuona uso, nijue sauti yako, nipate neema.
Sasa
Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini.
Yesu, nisikilizeni, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na nini? Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa nini, sitaogopa nini? Kwa maana yeye yuko pamoja na nani?
Pamoja na
Kuna bonde la mauti unapitia, yuko naye kwenye hilo bonde. Maana yangu ni kwamba hata mito inayokugharikisha uko pamoja na Yesu kwenye hiyo mito. Kama kweli utakufa, it means ni kwamba Yesu anakufa kwenye hayo mafuriko. Wapi na lini Yesu anaweza akafa? Kwa nataka nikwambie kuna bonde la uvuli wa mauti unalipitia. Anasema niko wapi? Kwenye bonde la nini? La uvuli. Anaposema kwenye bonde la uvuli wa mauti, kuna mambo umeyasubiri mpaka umekata tamaa. Yaani unatamani hata kufa, hata kujiua. Anasema kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti, mwanangu, niko pamoja na wewe. Gongo langu na fimbo yako na fimbo yangu vinakufariji. Nazungumza na watu hapa ambao kuna uvuli wa mauti mnapitia mambo mazito. Anasema niko pamoja. Ndio maana nakwambia hivi, usiangalie hilo bonde, muangalie aliyesema niko na wewe kwenye nini? Kwenye bonde. Kwa unapoliona bonde, wewe hilo bonde, ona sura ya Yesu. Jioni ya leo Mungu akupatie hitaji la moyo wako. Niombe mwinjilisti aliyeomba hapa, mwinjilisti yote kwenye hii kikundi aje hapa mbele, aliyeomba muda ule. Kuna pasta yote hapa mwingine tofauti na Pastor Gabi? Okay, Pastor Gabi nakuomba hapa mbele. Naomba na mzee wa kanisa mmoja yeyote tu aje hapa mbele. Pastor Gabi njoo. Nina wito mfupi mdogo ambao Roho Mungu ananisukuma hapa. Ndio maana nimeita watu hawa watatu.
Kuna mtu amekuja hapa ni mgonjwa, uko hapa katika ibada. Natamani leo Mungu akuponye ili sabato ya kesho uje ukiwa na afya. Wewe sogea hapa tu mbele, afu utaangalia huku. Au utaiangalia taa, utaangalia huku. Sogea tu hapa mbele, hapa, usiogope. Sogea. Angalia huku, upande huu, angalia huku ili taa isikuumize. Kuna mwingine ni mgonjwa, umekuja hapa. Una maumivu ya kichwa, tumbo, miguu, na unaona inaweza kukusababishia hata usishiriki maombi vizuri. Sogea. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Pastor Gabi, utaombea wewe uongozi tu wa General Conference. Hilo ni hitaji la kanisa hapo. Mungu ashushe Roho Mtakatifu ili afanye kazi. Mwinjilisti, tamka neno, Mungu awaponye hao wagonjwa. Na tuna imani kwa kitendo cha kufika hapa, kesho mnakuja mmepona. Bwana asifiwe. Mnakuja wazima. Mzee wa kanisa, wewe muombe Mungu atupatie Roho Mtakatifu na ibada ya kesho ikawe ni ibada ya kihistoria katika kanisa hili. Ya, tutaomba hao. Kwa hiyo atamalizia mzee wa kanisa. Mimi nitawatamkia tu baraka baada ya maombi haya. Utaanza Pastor Gabi.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba Mungu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya ulinzi wako, tunasema asante kwa ajili ya kila pumzi ya uhai na kila mmoja ambaye ameweza kufika hapa. Jina lako tunalishukuru na kusema haleluya, haleluya, Mungu wa mbinguni.
Amen.
Masaa haya tunakuja mbele zako tukikabidhi wana na binti zako ambao wako hapa kanisani kwa ajili ya kukusifu na kukushukuru kwa kila jambo ambalo umetendea katika maisha yao.
Yeah. Amen.
Masaa ya Mungu wa mbinguni, tunakuja mbele zako kuomba kwa ajili ya kanisa letu. Tunaomba kwa ajili ya kanisa hili la Maranatha. Tunaomba kwa ajili ya mtaa ambao kanisa hili lilipo. Lakini tunaomba kwa kila ngazi ambayo ni ya kanisa.
Ndio.
Mungu wa mbinguni, popote pale ambapo wachungaji wapo, Mungu wa mbinguni, naomba ukawashushie neema na mibaraka pekee.
Ndio. Asante Yesu.
Mungu wa mbinguni, kila unavyowatumia Mungu wa mbinguni watu wako, na kuomba ukawashushie Roho wako Mtakatifu.
Amen.
Na wale ambao hata hawana Roho Mtakatifu wapate nguvu ya kusubiri, wasubiri mibaraka kutoka kwako, ukawashushie Roho Mtakatifu kwa kila mmoja, kama vile ulivyofanya kwa mitume waliposubiri Roho Mtakatifu ashuke kwa ajili yao, na hatimaye wakaanza kunena kwa lugha mbalimbali kueneza neno lako.
Amen. Subiri. Amen. Amen.
Mungu wa mbinguni, katika kanisa hili pia tunaomba wale ambao hawajafunikwa na Roho Mtakatifu, kuanzia sasa Roho Mtakatifu akatawale kanisa hili, akatawale kila nafsi iliyoko hapa. Mungu wa mbinguni, iwe nafsi yoyote ambayo ni ina nguvu za giza zikashindwe katika jina lako, bali Roho yako Mtakatifu akatawale kwa kila mmoja, lakini nguvu yoyote ya giza ikashindwe kwa jina lako Mungu wa mbinguni.
Amen. Amen. Amen.
Lakini nakuja mbele zako kuomba kwa ajili ya ngazi zote za kanisa, ikiwemo conference na general conference na hata field mbalimbali.
Amen.
Mungu wa mbinguni, kila mahali ambapo wamekuwa wakikusanyika kwa ajili ya ibada hizi, siku 10 hizi za maombi, ikawe mabadiliko katika maisha yao.
Amen.
Wasije wakatoka hivi hivi na wakaendelea miaka mingine wakiwa hivi hivi, bali ikawe ni mianzo mipya ya mwaka na mianzo mipya ya mioyo yao, ikiwa misafi na kushukuru na kukutukuza wewe siku zote.
Amen.
Ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru tena kwa ajili ya ibada ya jioni ya leo.
Amen.
Asante Bwana kwa ajili ya neno ambalo mtumishi wako amelinena na limegusa mioyo yetu kwa namna ya pekee. Ni kweli Bwana, wakati mwingine tumekosa uvumilivu, tumekosa kuwa na subira, na tumefuata mawazo yetu na akili zetu na njia zetu.
Amen. Amen.
Lakini kama mtumishi wako alivyosema na neno lako linavyosema ya kwamba Bwana, mara zote wale wanaoiacha njia yako na kufuata njia zao wenyewe wanaishia kuumia.
Kabisa.
Na yumkini Bwana ya kwamba tuko hapa, kila mmoja anapofikiria kuna mahali Bwana tumeumia, na tunajua kabisa ya kwamba maumivu hayo ni kwa sababu tu tuliacha njia yako.
Ndio. Kabisa.
Tusamehe Mungu wetu, na tukubali tena jioni ya leo tunapokubali tena kukukimbilia wewe Bwana Yesu, tunaomba Bwana ukakubali kuanza pamoja nasi mwaka huu.
Tusamehe Yesu.
Amen.
Hata yale ambayo yaliharibika kwa sababu ya kutoisikia sauti yako Bwana, kwa sababu tumekiri na kutubu mbele zako, Tusaidie kuanza upya na tupatie uwezo na nguvu pale tutakapotembea katika njia yako.
Amen.
Bwana, ukatushike kwa mkono wako na ukatufikishe pale tunapostahili.
Amen.
Amen.
Baba, tazama kuna wateja wamekuja katika nyumba yako siku hii ya leo.
Kabisa.
Wamekataa kwenda kwenye duka la yule muovu, lakini wamechagua kuja dukani kwako, wamechagua kuja Bwana mbele zako kwa ajili ya kutafuta uponyaji wa afya zao.
Kwako Yesu. Ndio Yesu.
Wakati madaktari wanahangaika na microscope na vipimo mbalimbali mahospitalini, Yesu, wewe unaona kila kitu kuanzia unywele hata unyayo.
Ndio. Ndio.
Bwana, unajua kila kitu kwa hawa waliojitoa hapa Bwana, ambao wanajisikia ni wagonjwa. Unajua shida zao. Unajua shida zao.
Unajua Yesu.
Na Bwana, hata sisi tuliosimama tunaodhania kwamba ni wazima, unatujua vema.
Unatufahamu Yesu.
Tunakuja kwako Bwana, wewe uliye daktari.
Ndiye daktari.
Tunakuja kwako wewe uliye mfinyanzi.
Yesu wewe.
Tunakuja kwako wewe ambaye umetuumba Bwana kwa namna ya ajabu kama neno lako linavyosema.
Ndiyo Yesu.
Tunakusihi Bwana utuponye.
Tuponye.
Waponye watoto wako hawa waliojitoa hapa mbele.
Waponye.
Bwana, ni kwa sababu wanajua ya kwamba wewe ni mponyaji, wakawa na imani wakasogea.
Amen.
Wasingethubutu hata mara moja kupiga hata hatua moja mbele kama wewe usingekuwa mponyaji.
Amen. Amen.
Lakini kwa sababu wanatambua kwamba wewe ni mponyaji na imani zao ni thabiti kwako, ndio maana wamekuja Bwana kwako ili waponye. Waponye katika jioni ya leo.
Hallelujah.
Baba, tunajua ya kwamba kuna wengine ni wagonjwa wako majumbani na wengine Bwana wako mahospitalini.
Ndio.
Ni ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu.
Wako mbali.
Bwana, ninakusihi kwa kujitoa kwao hawa Bwana, wakawe malimbuko kwa ajili ya wengine.
Hallelujah.
Wakumbuke hata wale ambao Bwana ni wagonjwa hawajiwezi, na wengine wameendelea Bwana kulilia wewe Bwana katika vitanda vyao.
Ndio.
Baba, hebu yakumbuke machozi yao.
Amen.
Ukawaponye.
Hallelujah.
Na utakapowaponya Bwana, sifa, heshima na utukufu vitakurudia milele na milele na milele.
Vikurudie Yesu. Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu wewe ni Mungu.
Amen.
Tunakushukuru Mungu wetu. Ninakusihi Bwana kwa huruma zako nyingi, kwa ajili ya upendo wako mwingi, Baba, waponye watoto wako.
Amen.
Si kwa sababu ya wingi wa maneno yetu, si kwa sababu ya kujua kupanga sala zetu, lakini kwa sababu ya huruma na rehema zako, kwa sababu ya imani zao ambazo wamezionyesha kwako. Yesu, waponye na wakubali katika jina la Yesu. Amen.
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 Baba mtakatifu unayeishi mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu ya jioni ya leo.
Amen.
Amen.
Tunakushukuru kwa sababu ya baraka za afya ambazo umetupatia. Tunashukuru kwa sababu ya baraka ya hali ya hewa.
Amen.
Tunakushukuru pia kwa sababu ya baraka ya neno lako ambalo tumepata jioni ya leo.
Amen.
Tunaomba Bwana utufundishe kusubiri.
Utufundishe.
Tumepoteza mambo mengi ya maana katika maisha yetu kwa sababu ya kukosa subira.
Kabisa.
Tunakualika Baba kwa kupitia kwa neno hili la jioni ya leo, tuweze kujifunza kusubiri.
Amen. Amina.
Baba, tuna ibada ya siku ya kesho. Ibada ambayo tunaomba kwa namna pekee uruhusu Roho wako Mtakatifu aweze kutamalaki katika kanisa hili. Ili tutakapohudhuria kesho, ibada ya kesho iweze kuleta tofauti katika maisha yetu.
Amen.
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 Tuna imani kwamba Roho wako akijaa ndani ya mioyo yetu, neno lako litapenya na litatubadilisha tuweze kuwa tofauti na tulivyokuwa jana.
Amen.
Amani yako endelee kudumu kuwa pamoja nasi, kwani tunaomba katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Amen. Bwana na awabariki.
Amen.
Tutokapo na tuingiapo tutembee na baraka za Bwana.
Amen.
Amen.
Maadui zetu wanapokuja waone giza na wamuone Yesu ili waokolewe. Mungu atubariki katika jina la Yesu. Amen.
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 Naomba wajoli wimbo mmoja, afu mzee wa kanisa ndo atakuja hapa mbele. Wimbo tu mmoja wa kuwabariki watu wa Mungu, kuwatia moyo.
Yesu asema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na Yesu asema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nitawapumzisha. Yu mwaminifu, mueleze haja zako. Sikia, sikia, yu mwaminifu, mueleze haja zako. Sikia, sikia. Moyo wako umelemewa nazo dhambi, shida, tabu vimekuandama. Sikia wito wake, uje kwake leo upumzike. Moyo wako umelemewa nazo dhambi, shida, tabu vimekuandama. Sikia wito wake, uje kwake leo upumzike. Yu mwaminifu, mueleze haja zako. Sikia, sikia, yu mwaminifu, mueleze haja zako. Sikia, sikia, yu mwaminifu, mueleze haja zako. Sikia, sikia, yu mwaminifu, mueleze haja zako. Sikia, Yesu anasikia.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Tunamshukuru sana Bwana kwa kuwa pamoja nasi katika ibada ya siku ya leo. Tunashukuru kwa namna ambavyo tunazidi kubarikiwa na hotuba zinazotolewa na mtumishi wa Bwana Pastor Benjamin Kasitu kutoka University of Arusha. Nashukuru kwa jinsi ambavyo tunaendelea kuhudhuria. Nina imani kwamba ibada ya kesho itakuwa ni ibada yenye baraka nyingi. Napenda kualikeni nyote kwamba tudhamirie kuhudhuria kwenye ibada ya kesho pasipo kukosa. Tena tuhudhurie kwa wakati. Asanteni sana kikundi cha Wajoli. Mungu awabariki kwa huduma mliotoa. Nimeambiwa kwamba kesho tutakuwa pamoja tena hapa, karibuni sana. Kwa sababu ya hali ya hewa inaonekana kwamba ni usiku usiku kidogo, lakini kwa kweli haijawa usiku sana, na tuna kawaida yetu ya kwamba tunapoondoka hapa naita kifungua kinywa tunapata kifungua kinywa wale ambao walikuwa wamefunga, tuna wote kwa niaba ya watu wale ambao walikuwa wamefunga, tunapita pale nyuma kuna uji pale kidogo, tunapata uji tunakunywa, ndipo tunaondoka. Haijalishi umefunga au kufunga, kile kikombe pale kinakuhusu. Tafadhali sana usije ukaondoka ukaacha ule uji pale, wakina mama wakaenda kumwaga.
Wameshughulika, wamehangaika kwa ajili ya kukiandaa. Itakuwa vizuri tukishiriki. Basi Mungu aweze kutubariki. Karibuni tena kwenye ibada ya kesho. Mungu awabariki sana. Tusimame tuombe kwa ajili ya hicho kinywaji ambacho tunakwenda kukipata. Baba Mtakatifu, tunakushukuru sana kwa sababu ya baraka nyingi za neno lako. Asante sana, umekuwa pamoja nasi, tumesikia nyimbo, tumekuwa na kipindi cha maombi na tumebarikiwa kwa namna ambayo hatuwezi hata kueleza. Tunakualika ya kwamba uwe pamoja na wana na binti zako tunapokuwa tunakwenda kupata kinywaji cha jioni, na baadaye tutakapokuwa tunatawanyika kwenda majumbani, uwe pamoja nasi tutakapokuwa kokote kule tutakapokuwa tunakwenda. Tunakualika ya kwamba kama ni mapenzi yako, kesho turejeshe hapa salama kwa ajili ya kuja kusherekea siku ya Sabato, ibada ya Sabato. Amani yako endelee kudumu kwa pamoja nasi. Wale ambao hawakuweza kufika hapa kwa sababu mbalimbali, hebu Bwana zungumza nao kwa namna pekee ili kesho tuweze kujumuika nao. Uwe pamoja nasi na kutubariki, kwani tunaomba katika jina la Yesu.